Swali la pili,
What is the greatest need for the church?
hitaji kubwa kwa ajili ya kanisa ni lipi hasa?
Some people say the church needs land.
Wengine wanasema kanisa linahitaji kuwa na ardhi.
Some people say the church needs to have a big equipment.
Wengine wanasema linahitaji kuwa na vyombo vikubwa.
Some people say the church needs donors.
Wengine wanasema kanisa linahitaji wafadhili au wahisani.
Some people say the church needs sponsors.
Wengine wanasema kanisa linahitaji wafadhili.
But what is the greatest need of the church?
Lakini hitaji kubwa la kanisa ni nini hasa?
When we speak about the church,
Tunapozungumza habari ya kanisa,
we are talking about every Christian.
tunazungumza habari ya kila Mkristo.
We are talking about pastors.
Tunazungumza kwa habari ya wachungaji.
We are talking about bishops.
Tunazungumza habari za maaskofu.
What is our greatest need?
Hitaji letu kubwa ni nini hasa?
And the answer is, we need to be filled by the power of the Holy Spirit.
Na jibu ni hili hapa. Tunahitaji kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
Listen to me.
Alinituma.
The greatest need of the church
Hitaji kubwa la kanisa
and all church leaders
na viongozi wote wa kanisa
is to be filled by the power of the Holy Spirit.
ni kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
And listen to me carefully.
Na nisikilize kwa makini sana.
Why?
Kwa nini?
Because according to the Bible,
Kwa sababu kufuatana na Biblia, Roho Mtakatifu
the Holy Spirit is the source of Christian life
ndiyo chanzo cha maisha ya Ukristo
and Christian function.
na utendaji wa Ukristo.
Sasa waambie kwa Kiswahili, waambie.
Yaani Roho Mtakatifu ni chanzo cha Ukristo na ule utendaji wa maisha ya Kikristo.
Amen.
Amen.
The Holy Spirit is the source of Christianity
Roho Mtakatifu ndiyo chanzo cha Ukristo.
and is the source of the functioning of Christianity.
Ni chanzo pia cha utendaji wa Ukristo.
Without Him, we cannot do anything.
Bila ya yeye hatuwezi kufanya chochote.
How many people are listening to me?
Wangapi wananisikiliza?
Amen.
Amen.
Many years ago,
Miaka kadhaa iliyopita,
the Holy Spirit spoke through Prophet Joel,
Roho Mtakatifu alizungumza kupitia nabii Yoeli
chapter 2 and verse 28.
sura ya 2 na mstari wa 28, na akasema,
And he said, it shall come to pass afterward
hata itakuwa baada ya hayo
that I will pour out my spirit on all flesh.
ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili,
Your sons and your daughters shall prophesy.
na wana wenu waume kwa wake watatabiri,
Your old men shall see dreams.
wazee wenu wataota ndoto,
Your young men shall see vision.
na vijana wenu wataona maono.
This is a common scripture.
Hili ni andiko ambalo tumelizoea,
But let us look at what it says.
lakini hebu tuangalie linasema nini.
This word afterward
Hili neno baada ya hayo
also means end times,
linamaanisha pia nyakati za mwisho.
end dispensation, the end generation.
Yani kila kizazi kitakachoishi nyakati za mwisho.
God said,
Yes, Mungu alisema
it shall come to pass in the last days,
hata itakuwa nyakati za mwisho
I will pour my spirit,
nitamimina roho yangu,
the Spirit of God,
Roho wa Mungu, Roho wa nguvu.
the Spirit of power. Now, pastors and leaders, look at this.
Wachungaji na viongozi, hebu angalia hili.
From the Old Testament,
Kutoka Agano la Kale,
the Holy Spirit was working
Roho Mtakatifu alikuwa anafanya kazi
through creation,
kupitia waumbaji, kupitia manabii, alikuwa anatenda kazi,
through the prophets. He was working, but in a limited way.
lakini kwa namna fulani ambayo sio ya utimilifu wote,
In a limited way.
kwa namna fulani ambayo sio kikamilifu.
But in the last days,
Lakini katika nyakati za mwisho
God says, I will pour
Mungu anasema
The Bible says in the New Testament
Na Biblia inasema katika Agano Jipya,
that when Christ gives the Spirit,
Yesu anapomtoa Roho
he gives without limit.
anamtoa bila vipimo.
Now hear me, God is people.
Na watu wa Mungu, naomba mnisikilize.
The power of God is being poured.
Nguvu za Mungu zinamiminwa,
I'm saying being poured
zinamiminwa nyakati za mwisho.
in the last days. And those of you who are listening to me, I speak the truth to you.
Na wale mnaonisikiliza, ninazungumza ukweli.
When he moves here tonight,
Akianza kutembea hapa jioni ya leo,
some of you will not be able to stand on your feet.
wengine hamtaweza kusimama kwa miguu yenu.
It's going to be like a rain.
Itakuwa kama mvua,
It's going to be like a fire.
kama moto,
It's going to move like a power.
anatembea kama nguvu.
Oh, thank you, Holy Spirit.
Oh, asante Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit of God comes in a pouring.
Roho Mtakatifu wa Mungu huwa anakuja kwa njia ya kumiminwa.
Are you ready?
Uko tayari?
Amen.
Amen.
And then he says, your sons and your daughters shall prophesy.
Anasema wana wenu na waume kwa wake watatabiri.
Your sons and your daughters shall prophesy
Wana wenu wa kike na wa kiume watatabiri.
in the last days.
Nyakati za mwisho.
What does this mean?
Inamaanisha nini?
It means that the prophetic anointing will be upon the church.
Inamaanisha upako wa kinabii utakuwa juu ya kanisa.
The church will speak to the nations the word of God.
Kanisa litanena neno la Mungu kwa mataifa.
Younger people, look at me.
Vijana, naomba mnitazame.
There is a prophetic anointing upon us
Kuna upako wa kinabii juu yetu
that is going to take us into nations.
ambalo utatupeleka kwa mataifa.
We shall speak the word of God.
Tutanena neno la Mungu.
We shall speak the word of life.
Tutanena neno lenye uzima.
When you read in the Bible, people who never went to school,
Ukisoma katika Biblia, watu ambao hawakuenda shule,
people who were not known,
watu ambao walikuwa hawajulikani,
when he came on their life,
Roho Mtakatifu alipowashukia maisha yao yalibadilishwa.
their lives were changed. Remember the apostles who did not know how to write their name,
Kumbuka mitume ambao hawakujua hata namna ya kuandika jina lao,
when he fell on their life,
Roho Mtakatifu aliposhuka juu yao
they became a reason of the time.
wakawa habari ya mjini.
What happened before
Kile kilichotokea kabla
is going to happen in the name of
kinaenda kutokea katika jina la Yesu.
Give a mighty hand clap and a shout.
Hebu mpe Yesu makofi ya nguvu.
Now listen to me before we pray.
Nisikilize kabla hatujaomba.
I know that many of us have received the Holy Spirit many years,
Najua wengi tulishawahi kupokea Roho Mtakatifu miaka iliyopita,
especially the leaders that are here today.
hasa viongozi walioko mahali hapa leo.
Now the question is, if I have received already,
Na swali ni hili: kama nimeshapokea tayari,
what do I need?
ninahitaji nini?
Now listen to me.
Nisikilize.
There is nobody full of the Holy Spirit enough.
Hakuna ambaye amejazwa Roho Mtakatifu mpaka akatosheka.
We can move to another level of his power.
Tunaweza tu tukawa tunajazwa kiwango cha juu zaidi.
The Holy Spirit is like a telephone.
Roho Mtakatifu ni kama simu,
When you use it and the charge goes down,
ukiipoteza na chaji ikaisha,
you need a charging.
unahitaji kuichaji hiyo simu.
And this meeting today,
Na mkutano huu leo, ninaomba
I pray that God will recharge you,
kwamba Bwana akakupe chaji tena,
that God will fire you again.
ya kwamba Mungu akutie moto tena.
Lift up your voice and say, fire!
Wote tuseme moto.
Amen.
Amen.
Now listen to this.
Sasa sikiliza hiki pia,
This is going to be the last, and then we enter into prayer.
na hii itakuwa ni pointi ya mwisho, alafu tutaingia kwenye maombi.
One of the most important things we need to know
Kitu cha muhimu tunachopaswa kukijua
is the continuous fellowship with the Holy Spirit.
ni ule ushirika unaoendelea na Roho Mtakatifu kati yetu.
A continuous fellowship with the Holy Spirit.
Ushirika unaoendelea siku kwa siku na Roho Mtakatifu.
Are you listening to me?
Mnanisikiliza?
Now, in the New Testament,
Katika Agano Jipya
we have three steps of fellowship.
tuna hatua au ngazi tatu za ushirika.
We have three steps of fellowship
Kuna hatua kama tatu za ushirika
that every Christian must experience.
ambazo kila Mkristo lazima azipitie.
When you understand this, then we take a prayer.
Ukielewa hili, then tutaenda kuomba.
Are you ready?
Je, uko tayari?
Now, in the Gospel of John,
Katika Injili ya Yohana
chapter 14,
sura ya 14
verse 16 and 17,
na mstari wa 16 na wa 17,
let us read it together.
tusome kwa pamoja.
And I will pray the Father,
Nami nitamuomba Baba,
and he shall give you another comforter,
naye atawapa msaidizi mwingine,
that he may be with you forever,
ili akae nanyi hata milele.
the Spirit of truth,
Ndiye Roho wa kweli,
whom the world cannot receive,
ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea,
because it either sees him
kwa kuwa haumuoni
nor knows him.
wala haumtambui,
But you know him,
bali ninyi mnamtambua,
for he dwells with you
maana anakaa kwenu
and will be in you.
naye atakuwa ndani yenu.
Now look at me, everybody.
Naomba nitazame sasa.
The first fellowship of the Holy Spirit with a man
Hatua ya kwanza ya ushirika wa Roho Mtakatifu na mtu
is when he is with us.
ni pale anapokuwa pamoja nasi.
With us.
Pamoja nasi.
That is the first step.
Hiyo ni hatua ya kwanza.
And the second step of fellowship
Na hatua ya pili ya huo ushirika
is when he is in you.
ni pale anapokuwa ndani yako.
He starts by being with you,
Anaanza na kuwa pamoja na wewe,
and then he comes to be in you.
alafu anakuja kuwa ndani yako.
But that is not the last one.
Lakini hiyo sio ya mwisho.
Then he comes to come on you.
Halafu anakuja pia juu yako.
Now you hear me here very well.
Unisikilize vizuri kabisa.
Each of the three steps
Kila ya hizo hatua tatu
has a purpose in a human life.
ina lengo lake katika maisha ya mwanadamu.
When Jesus was speaking to the disciples,
Yesu alipokuwa akiongea na wanafunzi
he had not been glorified.
alikuwa bado hajatukuzwa.
And so the Holy Spirit had not come on the people.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuwa hajaja kwa kina Petro,
But he was with them.
lakini alikuwa pamoja nao.
Now look at this.
Sasa hebu ona hili.
When does he dwell with us?
Ni lini huwa anakaa ndani yetu?
No. When does he dwell with us?
Ni lini huwa anakaa pamoja nasi?
That is before we get saved.
Ni pale kabla hatujaokoka.
And I want to tell you that the Holy Spirit was there even before you got born again.
Na nataka nikwambie ya kwamba Roho Mtakatifu alikuwepo hata kabla hujaokoka,
Because God is a spirit and is everywhere.
kwa sababu Mungu ni roho na yuko mahali pote.
Are you hearing me?
Mnanisikia?
What was he doing
Alikuwa anafanya nini kabla hatujaokoka?
before we got saved? He was convicting us.
Alikuwa anatushawishi ndani yetu.
And the day you got saved,
Na siku ulipookoka,
it was the Holy Spirit that was with you, revealing Jesus,
ni Roho Mtakatifu aliyekuwa pamoja na wewe akimfunua Yesu
throwing the light of God's word to your spirit.
kupitia mwanga wa neno la Mungu kwenye maisha yako.
That is why some of us, when we got saved,
Ndiyo maana wengine baada ya kuokoka tulikuwa tunalia
we were crying with a deep conviction.
tukiwa tumeshawishika ndani kabisa kwamba ni nani alikuwa ananigusa?
Who was touching us? The Holy Spirit.
Ni Roho Mtakatifu, ni Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit. He knew you before you came to Jesus.
Alikujua kabla hujamjia Yesu.
He was there when you were born.
Alikuwepo wakati unazaliwa.
Amen.
Amen.
And the day you believed Jesus,
Na siku ulipomwamini Yesu, ngoja nikuonyeshe kitu.
let me show you something. It was the Holy Spirit who entered in your heart.
Ni Roho Mtakatifu aliingia ndani ya moyo wako.
The day we get saved,
Siku tunapookoka,
the fellowship is taken inside our heart.
inachukuliwa hatua nyingine sasa ya Roho Mtakatifu kuhamia ndani ya mioyo yetu,
And he takes the blood of Jesus
na anachukua damu ya Yesu
to sanctify us.
kututakasa.
Bible says in Titus chapter 3,
Biblia inasema katika Tito sura ya 3 mstari wa 5,
verse 5, that it was the working of the Holy Spirit
ilikuwa ni kazi ya Roho Mtakatifu
to regenerate our hearts,
kuifufua mioyo yetu,
to sanctify our hearts, that Jesus was able to sit in us.
kuitakasa mioyo yetu, ili Yesu aweze kutuona.
Therefore, the day you got saved, the Holy Spirit came in your heart.
Ndiyo maana siku ulipookoka, Roho Mtakatifu aliingia ndani ya moyo wako kufanya nini?
To do what? To sanctify you.
Kukutakasa.
Amen.
Amen.
And these two jobs,
Na hizi kazi mbili,
conviction
kukushawishi
and sanctification,
na kukutakasa,
they continue even when you are saved.
zinaendelea hata ukiwa baada ya kuokoka.
How many people are listening to me?
Wangapi wananisikiliza?
Now, after these two types of fellowship,
Sasa baada ya aina hizi mbili za ushirika,
then we go to the third fellowship,
tunaenda ile hatua ya tatu,
which is the most important reason why we are here.
ambayo ndio sababu ya msingi sana tuko hapa.
The Spirit of God coming on us.
Roho Mtakatifu kuja juu yetu.
Acts of the Apostles chapter 1
Matendo ya Mitume sura ya 1 na mstari wa 8, Yesu alisema,
and verse 8. Jesus said, but you shall receive power
lakini mtapokea nguvu
when the Holy Spirit has come upon you,
akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
and you shall be my witnesses
nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Yudea, Samaria na hata mwisho wa nchi yote.
in Jerusalem, in Judea, in Samaria, up to the end of the world. Now every believer, listen to me.
Na kila mwamini nisikilize,
He starts with us.
Alianza na sisi,
He comes in us.
anaingia ndani yetu,
And then he comes upon us.
halafu anakuja juu yetu.
Why does he come upon us?
Kwa nini anakuja juu yetu?
To empower us
Kututia nguvu
to do the Christian service.
tuweze kutoa huduma za Kikristo.
This is exactly what Joel was talking about.
Hiki ndicho Yoeli alikuwa anakizungumza,
That I shall pour on you.
kwamba nitamimina juu yenu.
This is exactly what happened on Pentecost.
Hiki ndicho kilichotokea siku ya Pentekoste.
He was coming of them
Alikuja juu yao na nguvu.
with power. Hallelujah.
Haleluya!
Church, I'm saying hallelujah.
Kanisa nasema haleluya.
Now listen to me.
Sasa nisikilize, unapokuwa umeokoka,
When you are born again, the Holy Spirit is in your heart.
Roho Mtakatifu anakuwa ndani ya moyo wako kufanya nini?
To do what? To sanctify you.
Kukutakasa.
But the same Spirit comes upon us.
Lakini Roho yule yule anakuja juu yetu,
He comes with an anointing.
anakuja na upako,
He comes with the power of God.
anakuja na nguvu za Mungu.
Then we start to work.
Ndipo tunaanza kufanya kazi,
We start to become real Christian.
tunaanza kuwa Wakristo halisi.
And that is what happened on Pentecost.
Na hicho ndicho kilichotokea siku ya Pentekoste.
May I tell you something?
Je, nikwambie kitu?
On Pentecost, they were waiting.
Siku ya Pentekoste
They were waiting. They were praying and waiting.
walikuwa tayari, walikuwa wakiomba katika chumba cha ghorofani, waliomba na wakasubiri.
In the upper room, they prayed and waited. On the 10th day,
Na siku ya 10,
on the 10th day,
siku ya 10,
on the 10th day of their waiting,
siku ya 10 walivyokuwa wakingojea siku ya Pentekoste, mbingu zikafunguka
on the day of Pentecost, the heavens opened and the Holy Spirit came.
na Roho Mtakatifu alishuka,
The anointing of God fell on them.
upako wa Mungu kaanguka juu yao.
Hallelujah.
Haleluya!
Let me tell you something.
Ngoja nikwambie kitu, alipokuja
When he came, he did not Heaven.
Hakurudi mbinguni.
The Holy Spirit is here.
Roho Mtakatifu yuko hapa.
He is here.
Yuko hapa.
He is in the church.
Yuko kanisani.
When you open your heart, when you open your life, when you welcome him, he comes on your life.
Ukifungua moyo wako, ukifungua maisha yako, ukimkaribisha, anakuja juu ya maisha yako.
Let me see your hand if you are here.
Nione mkono kama uko tuko pamoja.
Amen.
Amen.
You know, this is a big subject.
Unajua hili ni somo kubwa,
But listen to this, then we pray.
lakini sikiliza hiki alafu tuombe.
There are three things that specifically happen
Kuna vitu vitatu ambavyo vilitokea.
when he falls on your life.
Vitatu ambavyo vinatokea akija juu ya maisha yako.
There are three things that happen
Kuna vitu vitatu ambavyo hutokea akija juu ya maisha yako.
when he falls on your life.
Anapokuja kwenye maisha yako.
It happened on Pentecost.
Ilitokea wakati wa Pentekoste,
It happened in the New Testament.
ilitokea wakati wa Agano Jipya,
It has happened to the pastors.
imefanyika hivyo kwa wachungaji wetu, imefanyika hivyo kwenye maisha yangu,
It has happened to my life. It has happened to some of you.
imefanyika hivyo hata kwa baadhi yenu.
Three things happen.
Vitu vitatu vilitokea.
Number one, supernatural ability
Kitu cha kwanza, uweza wa kimungu
for divine assignment
kwa ajili ya majukumu ya kiungu
will fall upon you.
inakuja juu yako.
I don't know if you understand what I'm saying.
Sijui kama unaelewa ninachosema.
When he falls on your life,
Anapokuja juu ya maisha yako,
then his supernatural ability,
nguvu ya kiungu,
you start to do things
unaanza kufanya vitu
that you could not do without him.
ambavyo hukuweza kuvifanya bila ya yeye.
Supernatural ability.
Ni nguvu zilizo zaidi ya nguvu za kawaida.
People start to pray.
Watu wanaanza kuomba, wanaanza kuhubiri, wanaanza kutoa kwa nguvu zisizokuwa za kawaida.
People start to preach. People start to give with the supernatural power. I declare in the name of Jesus.
Ninatangaza kwa jina la Yesu leo,
Today, I don't know what your parents say about you.
mimi sijui wazazi wako wamekunenea nini,
I don't know where you are coming from.
sijui unakotokea, lakini akija juu yako uweza usiokuwa wa kawaida, haleluya, uweza wa kiungu, nguvu za Mungu
But when he falls on you, supernatural ability. Supernatural ability. The power of God will start to do the work in you.
itaanza kufanya kazi kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I prophesy over your life.
Ninatabiri juu ya maisha yako
The past is gone,
kwamba yaliyopita yamepita,
and something new is about to start.
kitu kinaenda kipya kinaenda kuanza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Those who were born with you,
Waliozaliwa pamoja na wewe watashangaa, waliozaliwa na wewe watashangazwa kwa jina la Yesu.
they will be surprised. Those who are born with you, they will be surprised. In the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu, uwezo wa kiungu.
Supernatural ability.
Haleluya.
I see something. I see something.
Naona kitu.
Now look at that lady that is lifting up her hand.
Hebu mtazame yule binti amenyanyua mikono yake,
And the next one that is seated with her.
na yule aliyekaa karibu na yeye.
I don't know you two ladies, but there is something that is happening in your life.
Mimi siwajui, lakini kuna kitu kinatokea sasa kwenye maisha yenu.
The first one, I see rejection following you.
Kitu cha kwanza, ninaona hali ya kukataliwa inawafuatilia.
I see like a rejection.
Ninaona ni kama hali ya kukataliwa, lakini pia
But also, I see God's fire on your head.
ninaona ni moto wa Mungu kwenye kichwa chako, kwenye vichwa vyenu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I see fire on your head.
Ninaona moto juu ya vichwa vyenu.
And listen to me, ladies.
Na nisikilizeni nyinyi mabinti, mna hatima, mna hatima na upako wa kiungu
You have a destiny. You have a destiny. And God's anointing is going to overtake you in this building.
utaenda kuwashika siku ya leo,
It is going to go through your life like a fire.
utaenda kwenye maisha yenu kama moto, utaenda kwenye maisha yako kama moto kwa jina la Yesu.
It's going to go through your life like a fire. In the name of Jesus. Lift up your hands, everybody, and say, thank you, Jesus.
Hebu inua mikono yako, sema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. I didn't say stand up. I said just lift up your hand.
Sijasema msimame, nimesema tunyanyue mikono.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
When I saw fire on these ladies,
Nilipoona moto juu ya hawa dada,
again I saw something like a
Nikaona kama wingu pia.
And I knew that the Holy Spirit is here tonight.
Nikajua ya kwamba Roho Mtakatifu yuko hapa jioni ya leo.
The power of God is going to do great wonders.
Na nguvu za Mungu zinaenda kufanya maajabu ya mahali hapa.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
Now, my friend Muna,
Rafiki yangu Muna,
something is happening in my spirit.
kuna kitu kinatokea ndani ya roho yangu.
There is something God has given to you.
Kuna kitu ambacho Mungu amekupa.
I don't know if you know it.
Sijui kama unajua.
But God has released this supernatural wisdom.
Mungu ameachilia hekima ya kiungu ndani yako.
Supernatural wisdom.
Hekima ya kiungu.
The people who know you, they will always see
Watu wanaokujua siku zote wataona
that the wisdom of God is in your life.
kwamba hekima ya Mungu iko juu ya maisha yako.
And I prophesy to you, man of God, enough is enough.
Na ninatabiri kwako, imetosha.
Doors are open.
Milango inafunguka.
By wisdom, you shall move to nations.
Kwa hekima tutaenda kwenye mataifa.
By wisdom, you shall preach to people that are older, glorious, and more powerful than you.
Kwa hekima hiyo utahubiri kwa watu ambao wana nguvu na ni watu wazima kuliko wewe.
But I also see that the enemy is frustrating your spirit
Lakini pia ninaona kwamba adui anajaribu kukukatisha tamaa kupitia familia,
through the family. But he's not going to do it long,
lakini hataifanya muda sio mwingi,
because the one who has anointed you is going to overcome the enemies.
kwa sababu aliyekupaka mafuta anaenda kuwashinda hao maadui kwa jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. Clap your hands to the Holy Spirit.
Piga makofi kwa Roho Mtakatifu.
Oh, thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
Now listen to me, man of God.
Nisikilize mtu wa Mungu.
God has given you a voice.
Mungu amekupa sauti.
You are not a man with a vibrant voice,
Wewe hauna sauti ambayo ni kubwa sana,
but in your voice there is fire.
lakini kwenye sauti yako kuna moto.
In your voice there is fire.
Kwenye sauti yako kuna moto.
And in this meeting, the anointing of God is sharpening your voice.
Na kwenye mkutano huu upako wa Mungu unainoa sauti yako.
There is no man that will ever be able to resist your voice.
Hakuna mtu atakayeweza kupinga sauti yako.
Even when you are weak,
Hata kama unaonekana dhaifu, ongea, ongea, zungumza, kwa sababu kwa sauti yako mambo yatafanya kazi.
speak, speak, speak. For by your voice, the lame will walk. By your voice, doors shall open.
Kwa sauti yako milango itafunguka.
By your voice, you shall be elevated.
Kwa sauti yako utakuinuliwa kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Lift up your hands and clap to Jesus.
Hebu inua mikono kila mmoja.
We are about to pray.
Tuko karibia na kuomba.
We are about to pray.
Tuko karibia na kuomba.
But when he comes on you,
Lakini anapokuja juu yako
supernatural ability.
uweza wa kimungu,
It doesn't matter you are coming from where.
haijalishi umetoka wapi,
It doesn't matter who you are.
haijalishi wewe ni nani,
But the Holy Spirit will write your life.
lakini Roho Mtakatifu ataongoza maisha yako.
Doors shall be open
Milango itaanza kufunguka kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus. Now listen to this.
Sasa sikiliza,
The second thing that happens when he comes to you,
kitu cha pili ambacho hutokea anapokuja kwenye maisha yako,
supernatural favor
kibali cha kiungu
for divine assignment.
kwa ajili ya majukumu ya kimungu.
Whatever God has called you for,
Chochote ambacho Mungu amekuitia,
the anointing of God will talk for you,
upako wa Mungu utaongea kwa ajili yako, kwa niaba yako, utakutambulisha, utafungua milango kwa ajili yako.
will introduce you, will open the doors for you. I declare and decree over this stadium today that the favor of God,
Ninatangaza kwenye kiwanja hiki leo ya kwamba kibali cha Mungu,
the favor of God, by the anointing of the Holy Spirit,
kibali cha kimungu kwa upako wa Roho Mtakatifu kija juu ya maisha yako kwa jina la Yesu.
fall upon your life in the name of Jesus. Now listen to the last one.
Sikiliza hii ya mwisho.
When he falls upon a human man,
Anapokuja juu ya maisha yako,
supernatural wisdom
hekima ya kiungu
and connection
Na mtandao wa kimungu,
Supernatural wisdom
hekima ya kimungu
and the connection.
na muunganiko wa kimungu.
The Spirit of God is a spirit of connection.
Roho Mtakatifu ni roho wa muunganiko au mtandao.
When he falls on your life, you shall find real brothers.
Anapokuja juu ya maisha yako, utapata ndugu wa kweli.
God will connect you to people.
Mungu atakuunganisha na watu.
God will connect you to ministry.
Mungu atakuunganisha na huduma.
God will connect you to people of your destiny.
Mungu atakuunganisha na watu kwa ajili ya kukusaidia kwenye hatima yako.
Oh, thank you, Holy Spirit.
Oh, asante Roho Mtakatifu.
Rabo Sataya Mana Sentere Kasaya.
Rekerebosaka. Hallelujah.
Lozanta Raka Setaya.
Oh, rakerebosa.
I feel like a fire in this place.
Nasikia kama moto katika kiwanja hiki.
I feel like a fire in this place.
Nasikia kama moto mahali hapa.
And I don't want to continue.
Na sitaki kuendelea.
Men and women of God,
Wanaume na wanawake wa Mungu,
I feel like this is the day that the Lord has made.
nasikia kama hii ni siku ambayo Bwana ameifanya.
If you are thirsty, you can drink now.
Kama una kiu, utakunywa sasa.
If you are ready, if you have faith, if you love, if you need, the Holy Spirit is plenty.
Kama uko tayari, kama una imani, kama unapenda, kama unahitaji Roho Mtakatifu kukujaza.
The power of God is everywhere here.
Nguvu za Mungu ziko kila mahali.
The devil is a liar.
Shetani ni mwongo.
Every chain must be broken.
Kila mnyororo lazima ukatike.
And the power of God must find his way.
Nguvu za Mungu lazima zipate njia katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. This is what I feel in my spirit.
Hiki ndicho ninachokisikia ndani ya moyo wangu,
That there are giants here.
kwamba kuna majitu wako hapa,
The nations are waiting for you.
kuna mataifa yanawasubiri, kuna majitu mko hapa, mtafanya miujiza na maajabu.
There are giants here that are going to do miracles and wonders. They are gospel preachers here that God is going to anoint with fire.
Kuna wahubiri wa injili hapa ambao Mungu atawapaka mafuta kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Let me ask everybody to stand up on your feet.
Naomba niombe kila mmoja kusimama sasa.
Stand up on your feet.
Simama kwa miguu yako sasa.
Stand up on your feet.
Simama kwa miguu yako sasa.
And listen to me.
Na nisikilize.
Listen to me.
Nisikilize.
I'm going to ask all those who are standing in the side.
Nitawaomba wale ambao mmesimama huku,
You are going to walk a little bit here.
mtakuja mpaka sehemu kama hii.
You can come a little bit close.
Msogee hapa.
And those of you who are seated in the chairs,
Wale ambao mmekaa kwenye viti,
we are going to walk up to where this man is.
mtatembea mpaka hapa hawa watu walipo.
Let me ask the mass choir to come here.
Ninaomba ile kwaya ya kusifu na kuabudu waje hapa.
Those who are standing on the stage,
Wale mliosimama kule kwenye ngazi,
if you are waiting for the Holy Spirit,
hakikisha umechukua mkoba wako au begi lako kama unalo, unakuja nalo.
please, those who are standing there, come down.
Wale ambao mmesimama kwenye ngazi, kunaomba mshuke chini, mteremke chini.
Just come. Everybody come here.
Wote tusogee hapa mbele ya jukwaa hili.
If you came for the Holy Spirit.
Kama umekuja kwa ajili ya Roho Mtakatifu, haleluya.
Rebo Sete Yamas. Mass choir, come this side.
Praise, tafadhali mshike nafasi yenu.
Just take your microphones right now.
Shika microphone zenu.
Something is about to happen here.
Kuna kitu kinataka kutokea hapa.
Something is about to happen here.
Kuna kitu kinataka kutokea hapa.
God wants to fill you with the fire.
Bwana anataka kukujaza na moto.
Some of you will be crying than never before.
Wengine mtalia ambavyo hamjawahi kulia.
Some of you will feel like a wind blowing.
Wengine mtasikia kama upepo unapita.
Some of you will feel like the stomach is shaking.
Wengine mtasikia kama vile tumbo linatetemeka.
Some of you will feel like a fire going through your life.
Wengine utasikia kama moto unapita kutoka juu kwenda chini.
I want to ask the leaders in the tent,
Na waomba wale viongozi katika hema,
let us enter these people.
hebu tuingie katikati ya hawa watu,
Because somewhere you need to lay your hands on them.
kwa sababu wengine mtahitajika kuwawekea mikono.
We shall lay our hands on them
Tutaweka mikono yetu juu yao, wapokee moto wa Mungu katika jina la Yesu.
to receive the fire. In the name of Jesus. Yes.
Oh, ndio, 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 ndio.
Yes. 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 Let me ask the bishops and leaders,
Na nawaomba wachungaji na maaskofu muweze kuja upande huu, muingie, mjipenyeze katikati ya watu.
come this side, enter the people. And those who are behind, please come this way.
Na wale ambao mko nyuma kabisa, naomba msogee. Karabaseterebosa Halalasete.
Just lift up your hands, everybody.
Inua tu mikono yako.
If you like, you can continue to welcome him.
Inua mikono yako.
You can start to welcome him.
Unaweza kuanza kumkaribisha.
Yes, Holy Spirit.
Unaweza kuanza kumkaribisha Roho Mtakatifu.
Yes, yes, yes.
Unaweza kuanza kumkaribisha Roho Mtakatifu.
Those who are far, please.
Wale ambao bado mko mbali, tafadhali naomba msogee huko karibu.
I am waiting for you.
Ninawasubiria na wangojea.
I am waiting for you.
Ninawangojea ninyi, tafadhali mfanye haraka.
The Holy Spirit is here.
Roho Mtakatifu yuko hapa.
The power of God is here.
Nguvu ya Mungu iko hapa.
The power of God is here.
Nguvu ya Mungu iko hapa.
As we sing the song, lift up your hands, everybody.
Tunapoimba wimbo, inua mikono yako.
Lift up your hands to welcome him.
Inua mikono ili tumkaribishe Roho Mtakatifu.
Yes.
Sina mwingine wa kunitosheleza.
Come nearer, come nearer.
Naomba mje karibu, mkaribie, watu wote tukaribie hapa.
Come nearer.
Watu wote tuwe karibu.
And receive God's grace.
Sina mwingine
Lift up your hands as we sing.
Tunapoimba inua mikono yako. Inua mikono yako.
Yes. Lift up your hands.
Inua mikono yako.
Yes. Yes. Lift up your hands.
Inua mikono yako.
Lift up your hands and welcome the Holy Spirit.
Na Roho Mtakatifu.
Yes. Yeah. Oh yes. Just lift up your hand. Lift up your hand.
Inua tu mikono yako, inua tu mikono yako.
And close your eyes.
Na fumba macho yako.
Close your eyes.
Funga macho yako tafadhali.
Close your eyes.
Funga macho yako tafadhali.
Close your eyes.
Funga macho yako.
For the fire of God, for the fire is coming.
Moto unashuka.
In the name of